Kuwa
Unamuonea huruma ama daktari afinye yeye?
mi naona daktari amfinye juu next time ataniibia kitu kubwa.
Hapa kuna mtu atakula nyasi.
Unaona nini wewe?
Naona nyoka kubwa kabisa.
Na wewe unaona nini hapa?
Kuna sanduku ya mtu amekufa hapo.
Sasa wewe unakufa. Kuna kitu unaweza ng'ang'ania baadaye ulie. My friend, niko hapa kwa sijakuja kukuharibu chochote. Ama sitaki tukue hivi wazima next week ama next day tukuje mazishi hapa. My friend, patela uongee na cousin, unataka kuua huyu jamaa na alitoa pesa yake akanunua shamba. Kwa nini? Kwa nini unachukua hatua kama hiyo? Ni kijana pia anatafuta.
Usi haya.
Tafadhali.
Na sasa shamba yangu mimi nitapataje?
Cousin yako ndio huyo, kesi tunamaliza hapa sasa. Hiyo dawa uende uitoe ama ni reverse ikurudie. Hiyo ni kazi yenye mimi nafanya. Chini kijana pia ni mdogo anatafuta anajinyima.
Sasa ukirivasi nirudie na pia wewe ni daktari, sasa utakuwa unaniua mimi pia mimi.
Sasa je,
Ndio
Si pia mimi ni binadamu.
unataka
nasema afadhali.
Haya basi, fanya vipi? Kama hujaniua, mimi nitakuua kwanza.
Sasa wacha tuone mwenye nguvu sasa.
Dawa yako inachemka wewe.
My friend, nataka
Haina shida, haina
Kwa hapo.
mambo vipi? JohncenaSilverTV, kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe tuelekee 100K. Unaona niko kuna mtu alinipigia simu ni wewe?
ni mimi.
Na mkuongea na daktari. Sasa daktari mwenyewe ndio huyo amefika.
Sasa mimi nilikuwa nataka daktari anisaidie. Nilikuwa na shamba yangu sana daktari.
Habari ya ndugu yangu.
Mimi ni mzima.
Mnajuana vizuri?
Hatujuani, huyu ndo najua huyu.
Huyu ni nani?
Huyu ni cousin yangu.
Na huyu ni kweli cousin yako? Nyinyi ni makazini.
Eh,
Na huyu mnaitana aje?
kazi kabisa ni kazi ni ya. Yeah.
Na huyu
Na huyu naye mnaitanaje huyu?
Huyu simjui.
Mimi ni mnunuzi, nilinunua shamba hapa.
Shamba yenye mnazungumzia ndio hii inaanzia wapi mpaka wapi?
na ume
Inaanzia hapa. Inazunguka hivi.
Mm.
Mpaka huko hiyo.
oh, hapa hivi kamera inamulika. Inaanzia hapo kwa hiyo mti.
Inaanzia hapa hivi.
Basi inaanzia pale.
Hebu nishike hivi nikionyesha, nisaidie tu kuweka kamera hivi. Nikionyesha na
Basi shamba inaanzia pale, ndio ile inazunguka mpaka kule.
Inaanzia hapa, inaenda hivi, inarudi hivi.
hapa kwa mti inaenda hivi mpaka kwa hiyo kona, halafu inateremka chini. Na chini inafika wapi?
Inateremka chini.
Huko kona.
Nani alipanda hizi miti?
Inafika kwa hiyo mti ya chini. Kwa hiyo
Hizi miti nani alipanda na hii viazi hii?
Basi mimi ndo nimepanda juzi.
Akipanda wewe ulikuwa wapi?
Sikuwa, nilikuwa nimeenda kazi.
My friend, uliuziwa shamba na nani?
Huyo ndo aliniuzia shamba huyo hapo.
Shamba ni yangu. Sasa
Wewe umekuja ukapata mtu amepanda miti.
nikapata mtu ako na jembe analima. Sasa nikashangaa analima kwa shamba yangu, alitoa hapo idhini. Sasa mimi kumuuliza
Ulipewa shamba kwa title deed.
Iko.
Uko na title deed?
Title deed ya hii shamba iko nayo?
Ni iko. Nilipewa kila kitu.
Uko nayo?
Title deed nilikuwa nayo nikaibiwa kwa nyumba.
Hakuna title deed kwa nyumba yako.
Hakuna title deed kwa nyumba.
Na uko na title deed?
Iko, nilipewa.
Na umeuziwa?
Ala.
Niliuziwa shamba.
Huyu ndiye amekuuzia?
Huyo ndo aliniuzia huyu hapa.
My friend, unajua huyu vizuri?
Huyu ni cousin brother.
Cousin yako.
Yeah.
Na hii shamba ni ya nani?
Shamba sisi wote kama cousin hapo.
Familia.
Hakuna shamba ya cousin.
Familia.
Yaita yako ama yake?
Yake sasa, lakini mimi nilikuwa namlindia.
Ukauza.
Eh.
Kwa nini uliuza?
Hai.
Eh.
Kwa nini uliuza?
Ukauza shamba yake.
Eh.
Ulipa kwanza title deed ndio ukauza. Juu yako na title deed.
Nani alikupea? Sema tu kweli, nani alikupea title deed?
Title deed alikuwa ameifungia mahali kwa nyumba.
Nani ukaenda ukachukua?
Eh.
Ulichukua aje?
Nilifungua na funguo tu yake.
Ulituma mtoto.
Eh.
Anadanganya.
Eh.
Alituma mtoto akachukua.
Huyu mtu ni tuma mtoto akachukua.
Eh.
Mtoto wa nani?
Mtoto wangu.
Ndio ai. Sasa daktari ndio huyu atakusaidia. Usijali kabisa.
Safi safi.
Sasa shamba ni yako.
Shamba ni yangu.
Imeuzwa.
Imeuzwa.
Mwenye ameuza ni cousin yako.
Ni cousin yangu ndio huyo hapo.
Hiyo kesi ni ngumu John. Itakuwaje?
Hiyo case tutafute hiyo polisi. Kesi ikishindikana na ukishinda kesi unapeleka polisi. Kuna kama ile nyingine tulipeleka kwa chief, tunaona tulipeleka kwa chief ile nyingine.
Hatusema tumeshindwa. Hatujashindwa, lakini ile mahali tutaweza, tutang'ang'ana mahali tunaweza.
Lakini bora ushajua, ushawashika, ushawaletanisha pamoja.
So my friend, umeununua shamba,
Mimi nishanunua shamba tayari.
Na nana uko na jembe kabisa.
umeuziwa na huyu na hii ni ya hiyo pesa ya shamba iko wapi? Ama mlikawana? Ama unasema namna gani umeuza shamba yenye si yako? My friend,
Pesa nilikuwa nayo nilitaka nimuongeleshe nimpe.
iko wapi?
Ilikuwa kwa simu, ilikuwa nimtumie kwa simu.
Sasa uliuza bila kumuuliza, utamtumia atakubali? Unataka utumiwe pesa?
Mimi nataka shamba yangu, sitaki pesa.
Uweze mtumia tu na huyu ndiye umehusia huyu. Sasa pesa inarudi kwako ama kwa huyu? Unataka pesa ama unataka shamba?
Habisi mimi nilinunua shamba, nataka shamba, sitaki pesa.
Na ushapanda.
Nishapanda. Kwani nikirudisha?
Na ulikuja ukapanda muda gani? Lini hakukuona mwenyewe hakukuona?
Ah, basi sijui alikuwa wapi, nimepanda hivi tumekaa miezi karibu 5 hapa.
Hey.
My friend, utembea kwa shamba yako hata uwezi uliza nani alipanda miti na hisi viazi viazi.
Niliachia my cousin kunichungia shamba. Na nyumba ndo hiyo. Title deed ilipotea kwa hiyo nyumba.
Oh, hii nyumba yako hii.
Nyumba yangu ndo hii. Na hii cousin yangu anakaa kwa hiyo nyumba ndogo. Sijui alifikaje kwa nyumba yangu kubwa. Akachukua title deed.
Ulituma mtoto akachukua hiyo stakabadhi
Yeah.
Mtoto wake aibe.
ukaamua kuuza.
Ulimpea pesa ngapi yeye? Ulimpea kama shilingi ngapi?
50.
Shilingi 50.
Yeah.
Anunue nini?
Anunue mkate hivyo akule.
Mtoto wako alimpewa 50, alikuja na mkate kwa nyumba.
Sasa si kuona akikuja na kitu chochote kwa sababu mimi sikukua.
Na ni kazini yako. Unamuonea huruma ama daktari afinye yeye?
Mimi naona daktari amfinye. Juu next time ataniibia kitu kubwa.
Hapa kuna mtu atakula nyasi. Na niseme nisiseme?
Sema. Aseme.
Weka mikono namna hii. Nini unaona hapo ndani?
Naona samaki ndani hapo. Kitu kama mpira ya samaki.
Unaona samaki. Na wewe?
Unaona nini wewe?
Naona nyoka kubwa kabisa.
Na wewe? Unaona nini hapo?
Kuna sanduku ya mtu amekufa hapo.
Sasa wewe unakufa. Huyu anakufa ndio usiendelee kudai pesa. Najua kuna kitu umefanyiwa my friend, ndio maana unakuja unapanda hata vitu haikuli. Panda miti mingi imekauka, imesurvive miti ngapi hapa?
Ikakauka. Menyauka. Ya kuhesabu.
Sasa hii miti nasabua tu, nilikuwa nimepanda miti mingi sana hapo.
Unajua shamba litakuua. Unakubali kurudishiwa pesa?
Na nikirudishiwa pesa.
Umeona hiyo jeneza yenye umeona ndio unataka kusikwa kwa hii shamba.
Sasa nauliza, nikirudishiwa pesa na miti yangu, vitu yangu yenye nimepanda hapo itakuwa vipi?
Utang'oa uende nayo.
Kwani nitang'oa itakuwa ama nitang'oa nipeleke wapi?
Chagua moja.
Kama watanilipa na wanilipe na hiyo miti basi.
Si umesikia chenye ameona hapa? Usiseme nimesema mimi, we mwenyewe. Sasa angalia vizuri na macho yako na useme.
Na bado naona
Sema, angalia vizuri na uone. Naona nini?
sanduku.
Utakufia kwa hii shamba litakuwa. Mwenye shamba ako hapa, mwenye alikuhusia ako hapa. Kuna ukora. Afadhali urudishiwe pesa, ujipange. Kuna kitu unaweza ng'ang'ania baadaye ulie. My friend, niko hapa kwa sijakuja kukuharibu chochote. Ama sitaki tukue hivi wazima next week ama next day tukuje mazishi hapa. My friend, badala uongee na cousin, unataka kuua huyu jamaa na alitoa pesa yake akanunua shamba. Kwa nini? Kwa nini unachukua hatua kama hiyo?
Ni kwa sababu
Najua umemuongelesha atoke kwa shamba amekataa, juu alitoa pesa. Sasa mtu mwenye alifaa hata uue ni huyu cousin yako. Huwezi ua cousin yako, unataka kuua huyu mwenye amenunua shamba.
sasa mimi kwa sababu karibu ni muue, nimempata kwa shamba yangu.
Sasa mimi nauliza kwani ukitaka kuniua wewe uliniuzia shamba?
Sasa shamba ni yako?
Uliniuzia shamba wewe?
Shamba ni yangu.
Nauliza, uliniuzia shamba?
Shamba ni yangu.
Nani aliniuzia shamba?
Wewe uliza mwenye alikuuzia.
Ah basi na mbona unataka kuniua?
Na shamba si ni yangu.
Kama ni yako niliuziwa na huyu. Mimi najua shamba ni ya huyu.
Shamba ni yangu.
Haya, huyu alinipatia stakabadhi.
Hiyo title deed yake, hiyo title deed yenye alikupatia ilikuwa inasoma nani jina?
Alinipatia. Kwani alitoa wapi?
Jina ilikuwa inasoma nani?
Alitoa. Mimi sitaki kujua.
Unawezaje nunua shamba na hujui?
Sasa siji majina ni yake, alikuja.
Wewe bana. Shamba yangu nayo nakwambia uuze.
Nilichukua stakabadhi.
Cousin yako ndiyo inafaa muulizane mpaka muelewane, mjue pesa inarudi kwa huyu kijana.
Muongee.
Na hiyo pesa yenye uliuza shamba iko wapi?
Nilikula nikaweka ingine kwa account.
Ulikula. Hasa yenye ya kuchaza hapo tumrudishie itatoka wapi?
Ya achukue ile yenye iko, alafu hiyo ingine tutajaza baadaye.
Wakati nilikupa pesa nilikupatia yenye ilikuwa ama nilikupa pesa yote? Nataka pesa yote sasa hii.
Ulimpa pesa ngapi?
Ha basi nilimpatia shilingi 650, laki 650.
650,000. 650K.
Ndio hiyo.
Sasa imebaki ngapi?
Saa hii nimebaki hata ndururu hakuna.
Ndio nashangaa pia.
Swali, mtanilipa na nini? Shamba ama pesa? Sasa
Sasa mimi kitu iko, mimi sitaki kujua hao watu hata wakikufa wote hakuna hasara.
Mi bora shamba yangu irudi.
Unaua huyu, ua huyu.
Nitaua wote.
Shamba ibaki yako tena.
Shamba irudie.
My friend, utakufia kwa hii shamba. Kubali nye maneno muongee na huyu vizuri sahi kabla sijaenda mwelewane.
Sasa wewe nauliza wewe. Ukisema unaniua na sasa hivi unasema hakuna pesa. Hii shamba tutalipana namna gani? Mimi na stakabadhi.
Mimi wewe utauliza mwenye alikuuzia shamba, huwezi niuliza mimi.
Sasa mimi stakabadhi hata ukiniua sikupi.
Mimi nitakuua tu. Sasa utakuwa umekufa.
Sikupi, sitachoma. Nikikufa ndio nikufe, umeniambia nitakufa. Ndio nikufe nitakuwa nimeichoma. Utaipata wapi tena wewe?
Shamba ndiye nakufa ama ni wewe?
Sasa hata nikikufa sitakuwa na hasara, maanake amesema tukikufa hatuna hasara. Haya basi, fanya vipi? Kama hujaniua, mimi nitakuua kwanza.
Sasa wacha tuone mwenye nguvu sasa.
Dawa yako inachemka wewe.
My friend, nataka kuja kidogo.
Haina shida, haina shida.
Uliona na macho yako ukaona kitu hapa ndani. Na umeamua tu hivyo hivyo, unafikiria unaweza huyo jamaa?
Nimemwambia kama hajaniua mimi nitamuua.
Huyo jamaa atakuua.
Wewe kwa hii kitu umeona nini hapa? Umeona nini hapa?
Dawa yako inachemka, usinitishe na ile nimeona wewe.
Umeona nini? Umeona nini hapa wewe? Umeona nini wewe?
Shakwambia.
Unajua shamba inaua watu.
Wacha zako.
Shamba inaua.
Unaona huyu John? Huyu kijana ana bahati. Hata labda next week itaisha.
Aje.
Hii kijana hii amefanyiwa maneno hapa. Kwa akirudi hapa next time hatatoka hapa akiwa mzima.
Na nani? Nani amemfanyia?
Mwenye shamba ni kama wapelekane vizuri. Najua kijana naye ako na mbio.
Ndio maana hata hujali.
Ya sijali, huyu atakufa tu.
Angenyenyekea kidogo nimsaidie, lakini
Naona
Sina hasara.
unaona
unacheka tu lakini unajua kenye umemfanya.
Huyu atakufa. Huyu atakufa.
amerusha mikono, ameenda. Ningemsaidia hapa hapa. Utamsaidia kweli? Na ameenda. Hiyo biashara nayo ni ngumu.
Ama tumtafute tu.
Nimejaribu kumsihi atulie tuongee, amekataa. So my friend, cousin yako, ungedili na cousin yako. Ameuza shamba
Usiue mtu, hata Mungu hapendi. Si ndio daktari?
kabisa.
Sasa nishamfanyia mambo.
Ukiwa mtu mizigo yake yote ni wewe unabeba. Najua mtu
Sasa itakuwaje nishamfanyia mambo?
Unaona daktari mwenyewe huyu hapendi mtu akiua.
Lakini daktari, si unajua shamba huwa inaua.
sio inaua, ndio maana imeanza kufanya kazi. Unaona sasa mwenye shamba mwingine hapa ameshajiuzulu, amekimbia. Imebaki mwenye alikuuzia ndio huyo. Unajua hata bila kukufanyia hiyo kazi ungempata hapa. Kwa baa wapi?
Sasa huyu ashikwe apeleke kwa chief.
Huyo aende ndani tu kwanza anyoroshe viboko mzuri.
Aende ndani kwanza.
Alafu aseme pesa iko, ako na pesa? Ako na pesa. My friend, uko na pesa.
Anadanganya ana.
Nakutolea kofia hata kama sio mingi, lakini pesa ya shamba ya wenyewe itapatikana.
Sema kuna pesa kwa account. Twende atoe. Unaona aje?
Mtumie kwa simu, mtumie yenye hiyo pesa inatosha pesa ya hiyo shamba. Mtumie kwa simu saa hii.
Kazi si ni kutumia kwa simu pesa.
Sasa utatumia ule mwenye si mwenye alinunua shamba, si mimi.
Oh.
Shamba yangu mimi napaki tuna shamba yangu. Mtu akicheza naye anakufa.
Hiyo dawa ni kali, unajua dawa imeua watu wengi sana.
Na pia
No, songa. Songa songa.
mimi sionyeshe huyo daktari anisaidie kuzuia mtu asikuja anidai pesa. Asinidai pesa mimi nimzuie pia.
Sasa kama wewe unataka hivyo, wewe ongea na daktari akusaidie.
Amfanye mwendawazimu aende, akiendanga hivi.
Umpatie kitu. Mwenye alinunua shamba aachane na stories za shamba.
Asahau shamba.
Akuja aseme, shamba nimewaachia. Asikufe. Tena itakuwa ni sawa. Daktari aka hapo unaweza ongea naye saa hii, muelewane. Kama anaweza fanya hiyo mambo, mtu asikufe na wewe jamaa achana shamba, itakuwa sawa.
Kabisa.
Sawa.
My friend, unasemaje?
Daktari vipi? Uko salama eh? Mimi niko na shida moja, nataka unisaidie. Kuna kijana tulifanya naye biashara, nilimuuzia shamba na sitaki arudi tena hapo ndani, na ilikuwa ya mkazi yangu.
Uone hiyo ni utapeli? Hiyo mimi nitafanya kweli?
Sio utapeli, yani nataka asikuja anidai juu yeye hataki pesa na hataki yote, anataka akatalie kwa shamba, unaona?
Suridhike mahali amekupimia, mahali amekuuzia. Lazima uongezee ununue yake yote ndio ukuwe sawa.
Si lazima yeye inafaa aache shamba kiurahisi, yani ufanye mambo ikuwe rahisi kama daktari.
Hapa mitambo yangu hapa inakataa, inaniambia kuna hatari hapo mbele. Hiyo shamba haitaisha vizuri. Kitu ya kwanza ule msichana ama huyo macha niseme mama ameshajiondoa, lakini anakimbia chini ya maji. Nyinyi wenye mnaongea wasiwasi mko na shida kabisa. Uko tayari kurudisha pesa? Ndio muongee, umtafute, huyu ni cousin yako, mtaelewana.
Sasa pesa huyo mwenye niliuzia, mwenye anataka hiyo pesa hayuko karibu, unaona? Nifaa akuje karibu tuongee, nione kama nitamrudishia pesa ama sitamrudishia.
Swali lolote kwa haraka?
Mlalamishi mwenye anasema wanagombania shamba hako wapi sasa? Akuje karibu tuongee bado.
Ameenda hivi. Anakuja, nimemtuma vifaa mahali. Anakuja ndio muhusika mkuu mwenye hii shamba inafaa kuwa yake. Hata huyu shamba si yake original. Ni ile kitu imechomele. Ni kama kitu imechomelewa iliundiwa hapo. Kitu ikichomelewa, ukipeleka kitu ichomelewe mahali, inamaanisha ni temporary. Ama iko na origin yake iko mahali. Title deed huyu ako na, huyu alijiipa title deed na huyu naye imepotea, amehusia mtu na title deed.
Aliiba.
Sasa inafaa huyo kijana hiyo maneno ya kumuua tu cancel.
Hiyo kumuua achane tu.
Tu cancel ya sifanye hiyo dawa my friend niko naitoa. Ni kijana pia anatafuta. Tafadhali.
Na sasa shamba yangu mimi nitapataje?
Kazi yako ndio hiyo kesi tunamaliza hapa sasa. Hiyo dawa uende uitoe ama ni reverse ikurudie. Hiyo ni kazi yenye mimi nafanya. Chini kijana pia ni mdogo anatafuta anajinyima.
Sasa ukirivasi nirudie na pia wewe ni daktari, sasa utakuwa unaniua mimi. Pia mimi.
Sasa je, unataka
Si pia mimi ni binadamu.
Ndio nasema afadhali ya uende uitoe. Uende uitoe ama ni reverse. Sipendangi kitu kaa hiyo. Hata wewe unaweza enda ununue shamba mahali pengine upate iko na kesi. Unaenda unawawa ama unarudishiwa pesa. Sasa rudishiwe pesa naenda.
Sawa. Wacha tuongee na my cousin.
Kama itaweza.
Tujue venye hiyo pesa itapatikana.
kamera unatingika vibaya?
Venye hiyo pesa itapatikana, turudishie huyu jamaa.
Huyu jamaa arudishiwe pesa John. Na hii dawa isilale hapa.
Arudishie pesa yake.
Si unajua mahali uliweka? Ama niitoe saa hii?
Ama twende itoe.
Ah, tutaitoa tu, haina shida.
At least isilale hapo.
Sawa.
Unajua mahali uliweka. Ikikucha ikifika jioni enda utoe hiyo dawa. Kijana arudishiwe pesa yake.
Sawa sawa.
Tafadhali.
Sasa my cousin. Nataka ulete hiyo pesa yenye ilibaki. Alafu mimi niongezee ingine turudishie mwenye shamba. Huyu jamaa mwenye alinunua shamba. Jue ni kazi yangu, sitaki nikuue na sitaki niue mtu mwingine. Umesikia daktari venye amesema, hasa kitu iko. Tuelewane, ulete hiyo pesa niongezee ingine tumpatie. Maneno iishe. Na nisiai kuona kwangu.
Sawa. Hata mimi nitajaribu nikimbie nikupate pesa nikurudishie, umrudishie na tumalize mambo ya shamba.
Sawa.
Ako na pesa, tuma hiyo pesa saa hii saa hii mmalizane. Na wewe nawe utume kwa shamba huko. Kijana unamjua kwa namba yake, hata amekuwa akikuja hapa lakini mazungumzo hamuelewani.
Wacha nimtumie akiwa huko apate tu pesa yake.
Mtumie voice message, mtumie message saa hii mwambie arudi, umalizane mambo ya shamba, aende atafute shamba mahali pengine.
Wacha nimtumie.
Hiyo itakuwa sawa.
Hata wacha mimi nikuwekea hapo ukiendelea kumtumia huko. Ndio ikuwe rahisi, si ndio?
Mambo ikue tu sawa. Unajua madeni si poa. Naona daktari anasolve vizuri. Kuwa ni mbaya. Message umetuma?
Message ndio hii. Nimetuma.
Mfanye vizuri, utabarikiwa sana my friend. So my friend, umeridhika hiyo?
Nimeridhika.
Hiyo shamba inaweza ikaua wewe ama wewe kijana.
Sasa hii pesa inatosha kweli?
Inatosha. Sasa alisema 600 6000 600,000.
Sasa na ametuma 380, 350.
Nimeongezea zingine.
Naona balance ni 380. Ama ilikuwa na balance nyingine.
Nilikuwa na balance zingine.
Hiyo si ni shauri yao.
Kwa hiyo nimesema tawe silale hapo.
Mimi nashukuru daktari kwa kazi yako nzuri. Kawaida yetu ni kama kawaida. Juu nimechoka, mimi nimechoka sana. Mnaweza ongea na daktari tu kidogo. Kama mna maneno ya kuongea, kama hamtaki kuona kamera mnasema, ukate kamera.
Hapana daktari, mimi ningesema umefanya kitu ya maana sana. Umenisaidia, nimepata mtu mwenye alikuwa amenunua shamba yangu kikafula kama mimi si yuko, lakini nimeshukuru sana.
Umeipata?
Nimeipata.
My friend, uko tayari kurudisha hiyo shamba, hiyo pesa, shamba irudi kwa mwenyewe apeane ama asipeane?
Nisharudisha, pia nimemuongezea akaendelea kutuma pesa.
Uko serious?
Lakini haijatosha.
Kuna pesa umetoa hapo ukaficha.
Nimeridhika na hiyo yenye
Kama waambie kama wanapanga kuua yule kijana mwingine.
Hata kama hujaiba lakini ulienda ukachukua hiyo pesa hata bila kumuomba, ukanunua mboga jana.
Waambie tu. Shike hii sound.
Unajua pesa mtu ukitoa hata 10 bob anakasirika sana, anaweza kukumaliza. So utafute hiyo rangi mmalizane vizuri.
Sawa?
Safi.
Ya ramba kuuza shamba sijui nini, shamba iko na kesi, wachana nayo. Hiyo shamba hiyo manini irudishiwe mwenyewe, tusahau maneno, muendelee mbarikiwe.
Asante.
Amen.
Sawa.